Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Ndugu zangu, kaka yangu Sheikh Yusuf Kidago amekizungumza kitu muhimu sana, al-ukhuwatul islamia, udugu wa Kiislamu, namna gani Mtume sallallahu alayhi wasallam ameujenga, na kama alivyotueleza ni kwamba ni kitu kimejengwa, haukuja wenyewe automatically. Sio kama udugu wa kuzaliwa wa damu unavyokuja kwa kule kuzaliwa tu, ila udugu huu ameujenga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maana yake ni kwamba hauwezi kuendelea kuwepo katika ulimwengu huu kama hautojengwa. Na utajengwa namna gani? Tunarudi pale pale kwenye malezi. Malezi ndiyo yatakayoleta udugu huo, na malezi haya yakianzia nyumbani na madrasa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi sahih aloipokea Imam Bukhari na Imam Muslim katika vitabu vyao, asema ma min mauludin illa yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisani, hakuna yeyote azaliwaye ila huzaliwa juu ya fitra, maumbile ya kiimani, maumbile ya Kiislamu. Fitra Mwenyezi Mungu mwenyewe ameieleza alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqim wajhaka lid-dini fitratallahi allati fatara an-nasa alayha. Amwambia Mtume sallallahu faqim wajhaka lid-dini hanifa, ielekeze dhati yako kwenye dini, iweke msimamo dhati yako kwenye dini, hali ya kuachana na mambo yote, kuupondokea Uislamu. Anasema fitrat Allah, maumbile ya Mwenyezi Mungu, allati fatara an-nasa alaiha, ambayo amewaumba watu juu ya maumbile hayo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema kullu mauludin yuladu ala alfitra, fitra hii ni ile aliyoieleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwamrisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam kwamba aelekeze dhati yake, moyo wake manake na matendo yake kwenye kuifuata hiyo dini. Lidini, hakueleza kwamba ni dini gani, ila akasema lidini kwa alif na lamu. Ukisema ni ya kamali, dini iliyokamilika. Ukisema ni ya ahadi, dini hiyo ambayo inafahamika kwa ahadi dhihni, kwa vyovyote vile itakavyokuwa, lakini ni huu Uislamu, ni hii sheria ya Uislamu. Na ndio akasema hanifan, hali ya kuachana na yote, kupondokea Uislamu. Kwa hiyo sasa, ikiwa kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila azaliwaye azaliwa juu ya fitra hiyo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ila ni kwamba wazazi wake wawili ndio humtia kwenye Uyahudi au humtia kwenye Unasara au humtia kwenye Umajusi. Haya matatu ni mifano tu, si lazima apelekwe huko mtoto, lakini pia hata kutiwa kwenye furqa pia vile vile, hata kutiwa kwenye usasa. Mtoto hutiwa kwenye usasa na wazazi wake wawili, ikawa ni wa kisasa huyo, hana dini, kilicho mbele yake ni usasa. Hana dini, kilicho mbele yake ni uhuru. Uhuru ambao hata kama utakuwa kinyume na maumbile aliyoyaweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uhuru uliofikia sasa kwamba mwanamume awe mwanamke aolewe, mwanamume awe mwanamume amuoe mwanamume mwenzake, mwanamke awe mwanamume aoe, mwanamke awe mwanamke lakini aolewe na mwanamke mwenzake. Ndio uhuru tuliokuwa nao, Lakini haya yote tunaanzisha sisi wazazi ndani ya majumba kwa kutowafundisha watoto wetu dini. Na katika vitu ambavyo tunatakiwa kuvijenga sana ni tabia, yani katika vitu vinavyoharibu sana katika majumba, maneno kwanza ndio kitu cha kwanza kabisa kinachoharibu. Uadui unaweza kupatikana kwanza kati ya hata ya mtu na mzazi wake. Ndani ya nyumba unaweza ukakuta mama anamtaja vibaya baba mbele ya watoto wake. Unaweza ukamkuta baba anamtaja vibaya mama mbele ya watoto wake. Unatarajia kitu gani kwa mtoto huyu na baba yake? Unatarajia kitu gani kwa mtoto huyu na mama yake? Wakati mwingine wako ndani ya ndoa wanaweza wakagombana mbele ya watoto, wakatukanana, wakaambiana mabaya, wakamalizana maneno, hali ya kuwa watoto wanasikia. Wakati mwingine inaweza kuwa ndoa imevunjika, baba anataka aonekane yeye msafi akiwa na watoto anazungumza maneno yasiyo. Mama anataka aonekane msafi akiwa na watoto anazungumza maneno yasiyo. Namna gani watoto hawa ikiwa wanaanza kujengwa farka ndani ya nyumba kati ya wao na wazazi wao, halafu tutarajie kwamba jamii ya Kiislamu inaweza ikakaa pamoja, tukaweza tukaelewana, tukaa kitu kimoja? Hicho ni kitu hakiwezekani. Hakuna kitu kibaya kama ugomvi wa baba na mama kushirikishwa watoto. Kwanza hii inamkosesha mtoto radhi za mmojawapo. Kwa kawaida mtoto ni binadamu, lazima kuna upande mmoja ataelemea, na mara nyingi huelemea upande wa mama. Akielemea upande wa mama, manake hatomthamini baba. Kitendo cha kutomthamini baba yake katika moyo wake tu peke yake kinatosha kabisa mtoto huyu kuharibikiwa. Na kuna wakati mwingine pia anaweza simthamini mama, mama ambaye tumeambiwa aljannatu tahta aqdamil ummahati, pepo iko chini ya miguu ya mamama, miguu ya kina mama. Halafu mtoto huyu itokee sasa anamuona mama yake hana maana. Mzazi unatakiwa utoe nasaha nzuri kwa mtoto wako, hata pale inapoonekana wazi kwamba mwenza wako au kama ni mtalaka au ni mwenzie mko naye bado, hata pale inapoonekana wazi kwamba ana matatizo, lakini kinachotakiwa ni kumsihi mwanao asiingie katika matatizo yale. Hiki ni katika vitu vinavyoharibu sana watoto, wanakosa baraka ya malezi kwa sababu wakati mwingine anakuwa na uhasama na mmoja kati ya wazazi wawili. Mzazi ni mzazi, hata akakosea, hata kama ni kweli ni mkorofi, hata akawa mlevi asawa pombe, lakini maadamu ni mzazi, ana nafasi yake vile vile ya kuwa ni mzazi. Maasia yake na Mola wake mbali, lakini yeye na mtoto wake kuna usla, kuna maungamano ambayo hakuna kitu kingine cha kuyaondosha. Kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati alipokuja mama yake Asma binti Abi Bakri kama sikosei, Mtume sallallahu alayhi wasallam, mama huyu alikuja hali ya kuwa si Muislamu, lakini Mtume alimwambiaje Bibi Asma? Mtende wema mama yako. Angalia, Mtume anaamrisha atendwe wema kafiri. Je, vipi Muislamu asi? Vipi ikiwa si maasia lakini ni ugomvi tu uliokatia wewe na mwanao, yani kati ya wewe na mwenza wako, ugomvi ule ukauhamishia kwa mwanao. Kwa hiyo matatizo mengi tunayaanzisha ndani ya nyumba. Haya maungamano ya Kiislamu haya hayawezi kupatikana kama mule ndani ya nyumba sisi wenyewe wazazi wawili tuna farka zetu, alafu tunaziambukiza kwa watoto. Lakini hata katika madarisi pia, wewe mwalimu, kama itakuwa kuna wakati humtaji vizuri mwalimu mwenzako, wewe shehe, kama kuna wakati humtaji vizuri shehe mwenzio na wanafunzi wako wanasikia, basi moja kwa moja ujue kwamba daima utakuwa unapandikiza chuki kati ya Waislamu. Hawa wanafunzi unaosomesha ni Waislamu na yule shehe kule ni Muislamu na ana wanafunzi wake. Siku atakayokuja kuyatamka hawa wanafunzi wako yale ambayo unawatamkia mbele ya wanafunzi wa shekhe yule, ujue tayari hapa hakuna kupatana daim dawam. Leo hii achilia mbali mtu kuzungumza na wanafunzi wake tu kwamba fulani hajui, mtu husema hasa Mpaka hata kwenye mihadhara, kwenye vipaza sauti akasema fulani amekosa elimu fulani, hawa hawana misingi ya kitu fulani, hawana, wamekosa fani fulani. Hivi kweli hapo panaweza pakaunganwa kweli hapo? Kwa sababu cha kwanza wanachokijenga ni dharau. Na ukishajenga dharau kati ya Waislamu, ukishajenga dharau kati ya wanafunzi wako na mashehe, ujue basi hakuna anayependa kudharauliwa. Ikiwa hakuna anayependa kudharauliwa, na dharau huwa kwa kawaida haijifichi. Mtu akimdharau mwingine lazima itajitokeza tu. Ndio maana jamii hii itatengenezwa kwanza na wazazi ndani ya nyumba kwa malezi ya watoto wao wakiwa wadogo, lakini pili, ambao sasa ndo wana jukumu kubwa kuliko wote, ambao hata huko ndani ya majumba watakiwa wayatengeneze, ni sisi waalimu wa madrasa. Wewe mwalimu wa madrasa ndo unatakiwa kutengeneza sana. Kibaya zaidi ni kwamba walimu wa siku hizi unaweza kukuta hata mwalimu anamtukana mwanafunzi matusi makubwa makubwa, matusi ya nguoni. Unamfundisha nini mtoto huyu unayemtukana matusi ya nguoni? Mtoto huyu akienda akimwambia baba yake, akimwambia mama yake kwamba umemtukana tusi kama hilo, je, wewe na baba yake, wewe na mama yake mtakuwa na mahusiano mazuri? Kama mtakuwa hamna mahusiano mazuri, mwajenga mwabomoa, kutakuwa na umoja wa Kiislamu hapo? Kuna umoja wa kimalezi kweli? Mtaweza kumlea mtoto huyu? Kwa mimi nipenda tu niunganishe tu hapo kwa kaka yangu, lakini wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.